Kwa kutawazwa kwa Catherine kama askofu. Na sisi siku hiyo tulikuwa tunaomba hiyo kazi ingine ya kuendesha mambo ya hapa. Na siku hiyo Catherine, wakati tulikuja hapa mkatuombea, na Uhuru Kenyatta akaenda akakuwa rais. Mimi nimepata bahati tena nimekuja hapa leo wakati huyu bishop anatawazwa kama vile Catherine alikuwa anatawazwa. Sasa simeona maneno sasa inaendelea tu namna hiyo, alafu itakuwa hivyo. Tunaamini Mungu itakuwa hivyo. Na niwashukuru kwa sababu tulikubaliana ya kwamba tukiunda serikali tutaunda serikali ya Kuga na Godhithia. Na hiyo Godhithia hata Biblia inasema imani isiyo na Godhithia imekufa.
Kulikuwa na kiongozi mmoja king, na huyu king alikuwa anatembea na watu wawili kama advisors. Mmoja alikuwa mhubiri, mwingine alikuwa personal assistant. Huyu hakuwa mhubiri. Siku moja wakaenda safari na wakaweka hema kama ile umeweka, wakalala. Wakati waliamuka usiku, akaita mchungaji akamuuliza mchungaji, tukilala siku anaona hizi nyota, kwa nini naona nyota? Mchungaji akamwambia kiongozi, hii inamaanisha Mungu amefungua mbinguni na maneno yako ni mzuri, mbingu zimefunguka. Akalala kidogo, akaamka tena, akaona nyota tena, akaita personal assistant. Akamuuliza, kwa nini naona hizi nyota na tukilala sikuziona? Personal assistant akamwambia, hakuna mbingu zimefunguka mkubwa yangu. Wakati tulilala hema iliibiwa, tuko nje. So hakuna mbingu zimefunguka. So kuna rafiki yetu anaitwa Raila, alienda akatafuta Murathe, akakuwa ndio mtu yake, mchungaji yake fake. Akatafuta Orengo, akakuwa ni PA. Anauliza Murathe, unaona nitakuwa rais? Murathe anamwambia mbingu zimefunguka. Jana wakati ameuliza Orengo, Orengo akamwambia kuna shinda, tumedanganywa. Ndio maana unasikia hii kelele yote. But what we want to tell the former prime minister, aliingia kwa serikali na vitisho na kutisha la Uhuru Kenyatta. Alitisha Moi akamweka kwa serikali, hakumheshimu na alikuwa mzee akamfukuza. Akatisha Kibaki akamweka kwa serikali. Akatisha Uhuru akamweka kwa serikali. Sasa ameanza kutisha Uhuru tena. We want to tell him that ukikuta ndugu wawili wanapigana usiingilie, my friend, utajikuta nje. Sisi kama watu wa Jubilee tukiongozwa na naibu ya rais, we want to tell Raila Odinga to respect the president. Kama alikuwa ameenda pale ndiye apatiwe viti ya bure, siwezi kukaribisha kwangu nyumbani uwekewe chakula alafu uanze kuomba uende ukakulie bedroom. Ati niingie huku kuna choo kwa bedroom. Hii serikali tulileta tusaidie kidogo kwa sababu ni mzee. Because we realized Moi amekufa. Kenyatta alikufa. Ni mwanasiasa mgani mzee tunaweza weka asikufe apeange watu history ya Kenya, tukamweka karibu. Sasa asikuwe na confusion.
Na wewe pia naibu wa rais, ni vizuri nikwambie pia sisi kama watu wa Embu na watu wa Runyenjes constituency tunakupenda sana. Na pia pande ile ya Embu tuko nyuma yako na tunakuombea sana. Nimefurahishwa na kiongozi ambaye amesema uwasamee wale ambao wanakukosea. Ama namna gani? Na pia niseme kuna wale ambao wanasema sisi tuimbe wimbo ingine ya reggae. Na mkiangalia hivi si mnaona mimi ni Mkorino. Wakorino hapa huwa wanaimba nyimbo za kigosho ama wanaimba reggae? Ya? Sasa ningependa niwaambie wale wanasema tuimbe ati nobody can stop reggae. Niwaambie Kenya is a nation for God. And God can stop even that reggae. Ama namna gani? Ama namna gani? Kwa hivyo sisi kama Wakorino sisi tumesema reggae hatuimbi. Kama kuna wimbo tutaimba ni wimbo ya kigosho.
Kazi yangu ni kuwajulisha, unajua mlitupatia serikali na tikiti ya Jubilee, lakini Jubilee inaonekana kama imesoma imesama.
Sasa tunauma chama ingine inaitwa UDA, na nauliza Wakristo wote wa Methodist mtuombee hiyo chama ifaulu, kwa sababu hiyo chama ndio itaunda serikali 2022.
Tuliomba, tukaomba. Uhuru wakati huo hakuwa president, walikuja hapa na naibu wake, na kwa sababu tumefanya kila kitu, Wakristo wenzangu, tukitoka hapa, naomba bishop, presiding bishop, kama itawezekana tufanyiwe maombi kidogo tu kama ile tulifanyia Uhuru, na unajua tulimfanyia akawa mkubwa. Najua mimi ni mtu wa maombi, mimi ni pastor, si bishop. Unajua ukisema bishop wao wataenda kuniripoti kwa bishop wangu, nitafukuzwa bure kwa kanisa, sababu unanipatia madaraka sio wangu. Kwa hivyo nikimalizia, naomba hivi hapa Meru, kwa sababu tunajulikana kwa kuweka ahadi. Tulipotokea hapa 2017, kama nakumbuka, mbele ya August ile tulipigiwa kura, tulikuja makutano, tukaenda Kariene, tukaenda Gakoromone, na kuna kitu tuliambia watu, na wale tuliambia si wengine, ni hawa wenzangu, hawa Meru wenzangu, sababu wakati huo mlikuwa mmeniweka mbele sana, na nilikuwa hata naimbisha wimbo. Hata hiyo wimbo nafikiri hawa watu wanaijua yote. Basi ile ya kwanza ilikuwa ikisema wioke mwathani ina mumenye wega iwona wona thina kuoya wi moko-inĩ make. Kama mnakumbuka, nilikuwa naongoza Uhuru Kenyatta na hiyo wimbo, hata Gakoromone wale walikuwa huko, na ndiye alikuwa akiniambia pastor, piga wimbo. Na tukimaliza na wimbo akiongea alikuwa akisema yangu 10 ya naibu wangu ngapi? Sasa Wameru, si mnajua sisi tunajua kuweka ahadi. Hiyo ahadi iko ama haiko? Iko, nionyesheni, iko ama haiko? Ahadi iko ama haiko? Kwa hivyo sisi tunaomba haya, Raimu ukichukua hii kitu kama watu wa Mlima Kenya. Deputy President alisimama na sisi 2013, hatungepata hiyo kiti. 2017 akasimama na sisi. Sasa kurudisha mkono 2022, kuna makosa yote watu wetu? Si turudishe mkono.
Romans verse 13, chapter 13, verse 1 to 7. It is very clear on what is happening. Even the church, the country, the county, and everyone has an opportunity and obligation to submit him or herself to lawful governing authorities. Ndio sababu tuko hapa, mimi nikiwa mwanakanisa wa Methodist, nikiwa wa Synod, nimejisubmit hapa leo to my bishop, to my presiding bishop, to my deputy president, na Wakristo wetu na watu wetu wa Meru County.
Proverbs 19:21 inasema, "Man has got many dreams in his heart, but the Lord's purpose will prevail." So ningetaka kumwambia Deputy President, hakuna vita huko nje, usijali. Shauri Mungu kama ameamua, ameamua. Hakuna mtu anaweza kubadilisha ile Mungu ameamua. Kwa hiyo machache nasema asanteni, Mungu awabariki wote wale wako hapa, na tufanye kazi, because Biblia kwa the same 19:21 it says it is better to be poor than a liar. Si ndio? Ni mzuri kukua maskini kuliko kuwa muongo. So hiyo ni inaenda kwa kila mtu, ule amesikia na ule hajasikia asikishwe kidogo.
And I want to tell the church in Kenya that even as we do whatever we are doing, I want you to remember that the rest of us are Christians first, and then we are everything else thereafter. So when you look at us, it is because we believe in God, it's because we are men of faith. That is why we associate with the church. And we don't associate with the church because of politics or because we are looking for votes. No, we are in church because we know, as the Bible teaches us in Daniel 11, verses 32, that those who know their God, they will be strong and they will do great exploits. That is us. We know our God.
Watu wa Kenya sio wabaya. It is we leaders who are not good.
And I said the other day, Bishop, wakati tulikuwa Kianjai, when we were installing Reverend Harrison Mwiti, nikasema kama kuna wakati tunahitaji maombi ni saa hii. Kwa sababu hapo tunaelekea 2022. What I saw last week on Thursday, hiyo rehearsal ya by election, if that is what is what to happen in 2022, we are headed in the wrong direction. And it is we, the political leaders, who are inciting the people. When we compete on the basis of who can sponsor violence more than the other, then that is not right. When we glorify violence, that is not right. Violence undermines democracy. Na tungeomba tafadhali, sisi viongozi tuache kuelekea hiyo direction. Na kama ni sheria, sheria itumiwe to cut both ways, irrespective of the political divide. Kama mtu amefanya makosa, amefanya makosa. Tukifika an extent wao unaona we are frog marching an IEBC officer, mnamtoa, mna frog march, na huyo mtu hakuna kitu anaulizwa kwa sababu ako pande hii ama pande ile ingine. That is wrong. So we are saying the law must be applied equally to all of us if we have to take this country forward.
The punishment given to good people like you is, or those that do not participate in politics, is to give an opportunity to be led by fools and sinners. Sasa nyinyi mkiwa watu wa Mungu mkiogopa siasa, mseme hamutaongea mambo ya siasa, ni kupeana nafasi nyinyi watu wa Mungu na wazuri na mmesoma na mko na akili, kuongozwa na wajinga na watu ambao wako na madhambi na maovu. So you will be our greatest enemies in this country because your participation would have made a difference in electing the leadership of this country, regardless of the position. Kama ni ma MCA, kwenda katika bunge, senator, governor, rais, your participation is important, tunaitaka.
Kwa hivyo wale wanasukuma maneno ya kujaribu kuwagawanya Wakenya, tunawaambia wawachane na hiyo siasa. Ni siasa duni na ni siasa ya bure. Tunataka kuungana sisi wote kama Wakenya, na kama kuna watu wanatafuta mashindano, wangojee mashindano 2022 mwaka ujao, tutashindana na wao, wajipange, kwa sababu wao wanasema wanajipanga na makabila, sisi tunasema tunajipanga na mahasla. Mahasla muko? Huyo wote ni Hustler Nation. Kuna watu huko Nairobi wanasema ati watapanga vile watakuja kutulazimisha vile tutapiga kura. Mimi nawauliza, nyinyi ni watu wa kupangwa ama mumejipanga? Nyinyi mshajipanga? Mumejipanga na Hustler Nation?
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.